Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tunakwenda kuangaza kile ambacho mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alichoweza kukijibu mara baada makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kutangaza nia kwa ajili ya kugombea, kwa maana kushindana naye katika ngazi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe, yeye ametoa ishara gani ama amejibu nini kuhusiana na kauli ya Tundu Antipas Lissu? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tundu Antipas Lissu wakati ananadi sera zake ameweza kuzungumza maneno mengi kweli kweli, huku miongoni mwa sentensi ambazo amekuwa akizisema ni kwamba Chadema inahitaji mwenyekiti mwenye msimamo. Mpaka hapo tagundua kwamba hiyo ni sera ambayo inamlenga mwenyekiti wa sasa wa Chadema Freeman Mbowe kwamba hana msimamo, ndio lengo kuu ambalo hapo Tundu Lissu analisimamia. Lakini pia Tundu Lissu akaponda jiwe gizani kwa kusema kwamba ikiwa kuna mwanachadema yoyote ambaye atachukizwa na yeye kugombea nafasi ya mwenyekiti, basi inabidi aelimishwe, lakini yeye atagombea nafasi hiyo ya wenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana atachuana na kiongozi wake Freeman Mbowe. Ndio kitu ambacho Tundu Lissu anakisema. Lakini pia Lissu akafunguka mazito kweli kweli, akasema ya kwamba yeye atahitaji uchaguzi uwe wa haki. Hicho ndicho ambacho yeye anakihitaji, lakini ukiwa uchaguzi sio haki na demokrasia, asitokee mtu yoyote kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumziba mdomo asizungumze kile ambacho kimetokea katika chama chake. Kwa maana mpaka hapo Tundu Lissu yeye mwenyewe amekuwa na wasiwasi, pengine kuna hujuma ama kuna mambo mengine tofauti anaweza akafanyiwa katika uchaguzi huo. Sasa akasema kwamba ikitokea akafanyiwa vice versa katika uchaguzi huo, basi asitokee mtu yoyote wa kuweza kumziba mdomo asizungumze kitu chochote, kwa sababu yeye atahitaji kuzungumza madudu ambayo yatafanyika katika uchaguzi huo ikiwa yeye atafanyiwa madudu hayo. Tundu Lissu ameweza kuzungumza maneno mengi, lakini kuna baadhi ya wanachadema hawajafurahishwa na maneno ya kwake Tundu Antipas Lissu, akiwepo Boniface Jacob ama ex-mayor Ubungo. Huyu watu wengi mnamfahamu, ni mwenyekiti wa kanda ya Pwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huyu alishinda mwenyekiti akiwa bado yuko lumande. Boniai ama Boniface Jacob ex-mayor Ubungo, katika ukurasa wake wa mtandao wa X aliandika ujumbe ambao ulisomeka ya kwamba ujumbe huu ni wa vita dhidi ya Tundu Antipas Lissu, kwa sababu ulisomeka hivi ujumbe: ndugu yako akitaka kupigana vita na wewe mkatalie na umsihi sana asitoe upanga ndani ya ala yake. Asiposikia akataka vita zaidi, muitie ndugu wengine na wazee wa ukoo wa msihi umuhimu wa umoja wa familia. Asiposikiliza ndugu zake, wazee na majirani, muitie viongozi wa dini na wazee wa msihi madhara ya vita. Akiwakatalia wote hao, mpe anachokitaka, vita. Usimuonee huruma kabisa. Na iwe funzo kwake na ndugu wengine kuwa umoja na upendo katika familia yenu ni muhimu kuliko tamaa binafsi. Hayo ni maneno ambayo ameandika Boniface Jacob katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Ndugu ambaye anamlenga hapa ni Tundu Antipas Lissu ambaye ameitaka vita dhidi ya Freeman Mbowe na akasema kwamba kama hakusikia basi watampa vita, kwa maana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna watu tayari wameshakwisha kujitenga. Kuna watu wa Tundu Antipas Lissu, lakini pia kuna watu wa Freeman Mbowe. Na ukitazama watu ambao Freeman Mbowe nao ni wale watu wakubwa, viongozi kabisa ambao wapo kwenye system, lakini upande wa Lissu ni raia wengi tu wa kawaida, wanachama ni wachache. Mtazamaji wa Bongo Super Media, sasa basi kuna watu wanajiuliza Mheshimiwa Freeman Mbowe amejibu nini ama amesema lolote kuhusiana na Tundu Antipas Lissu? Ukitazama katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Freeman Mbowe hajajibu chochote kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu kupitia mtandao wake wa ukurasa wa X. Hajazungumza chochote wala hajaita presi ya waandishi wa habari kuweza kuzungumzia chochote kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu. Kama ambavyo unamfahamu Mbowe, Mbowe amekuwa ni mkimya sana, hivyo amekaa kimya, anaendelea na mipango yake kama kawaida. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika haya mambo ya siasa kuna hujuma, lakini pia kuna makando kando mengi. Sasa basi, watu wengi wameweza kusema kwamba isitokee Tundu Antipas Lissu Akaondoka Chadema akaenda labda chama kingine kwa sababu ya kukatwa jina lake. Ikumbuke pia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana mara baada ya Tundu Lissu kupeleka hiyo barua yake ya kugombea ngazi ya uwenyekiti kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakamkata. Kwa maana mtu ambaye anasimamia masuala hayo ya uchaguzi wa ndani Chadema akamkata Tundu Lissu, ambapo mwisho wa siku akapoteza wadhifa zote ama akapoteza nyadhifa zote ambazo alipaswa kugombea. Hivyo watu wanaofia Tundu Lissu akikatwa atakuwa hana wadhifa wowote kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa asitoke katika chama, asalie tu ili aendelee kama mwanachama wa kawaida ambaye hana uongozi katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kuna watu wengine wanasapoti kwamba Tundu Lissu anapaswa kuwa ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi sasa, ili moto wake uende zaidi kwa wapinzani. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba Mbowe anafaa kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye amekipambania chama katika nyakati tofauti tofauti. Yeye huwa akimbii nchi, huwa anasalia hapa hapa nchini Tanzania. Kila kitu kinachotokea kwake anakipokea kama changamoto. Ni mtu mpole na mkarimu ambaye anajua ni jinsi gani ya kuongoza chama katika misingi mizuri. Nimeona comment za watu wanasema hivyo, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tundu Lissu yeye amekalia kuongea, lakini sakata lolote likitokea basi anaondoka nchini Tanzania na kumwacha Freeman Mbowe hapa nchini Tanzania. Sasa basi Chadema hivi sasa imegawanyika. Hata Zitto Kabwe, huyu ni moja ya kiongozi wa ACT Wazalendo, amesema kwamba kwa jirani kumetokea vita, hivyo basi kwa jirani bundi ametoa, sisi tutasuluhisha. Kwa maana Chadema tayari kumeshakuwa na mkanganyiko wao kwa wao, tayari uchu wa madaraka umewatofautisha. Ikumbuke tu ya kwamba Tundu Lissu pia anahitaji kugombea ngazi ya uraisi ili kushindana na Rais Samia na viongozi mbalimbali wa vyama vingine. Lakini pia huyo huyo Tundu Lissu anahitaji kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana kuna nyadhifa mbili ambazo Tundu Lissu anazihitaji kuzigombea zote kwa pamoja. Sasa kumezua mkanganyiko mkubwa kweli kweli, na baadhi ya vyama pinzani wanasema kwamba tayari upinzani umeshaanza kuingia dosari, wao kwa wao hawaelewani, wameshajigawa, timu Mbowe, timu Lissu. Ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Watu wanazungumza mambo mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Inaonekana Tundu Lissu, raia wengi wa kawaida wamekuwa upande wake sana, lakini kwa upande wa Freeman Mbowe wamekaa wale wanachama wakubwa na viongozi ndio wako upande wa Freeman Mbowe. Lissu katangaza kabisa, akasema ya kuwa wasimfanyie hujuma ya aina yoyote ile, na akifanywa hujuma isitokee mtu akamzuia yeye kusema, atasema hujuma ambazo amefanyiwa ndani ya chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa kuna udanganyifu ama kuna hujuma zozote zimepangwa kufanyika katika uchaguzi huo ili yeye ashindwe dhidi ya Freeman Mbowe. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, kama umeweza kulifuatilia vizuri sakata hili la Tundu Antipas Lissu na mwenyekiti wake Freeman Mbowe ambalo limeanza siku ya jana, wewe unahisi nani atashinda? Lakini pia maoni yako ni yapi kuhusiana na Tundu Antipas Lissu na Freeman Mbowe? Je, Mbowe abaki madarakani ama Tundu Lissu abaki madarakani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lissu ama Mbowe, nani anapaswa kuwa mwenyekiti? Tukutane tena katika video nyingine, mtazamaji wa Bongo Super Media.